Ni ufichuzi wa kushitua ambao umejitokeza kuhusu dhehebu kali la Kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi, ambako waumini wamekuwa wakifunga hadi kufa, wakiahidiwa kuwa hiyo ndiyo njia ya kukutana na Mwenyezi Mungu.
Ni siku ingine ya huzuni sana ambayo imefanyika hapa baada ya kuzunguka na kuona miili mingi, body parts mingi zenye zimetapakaa kila mahali. Scenes ambazo zimeshinda mpaka ile Shakahola 1 ambao miili ilikuwa imezikwa kwa makaburi. Hii ya sasa tunaona imekuwa unyama zaidi, style ambayo hatujaiona. So we are just calling upon the county government and the national government wafike kwa ground, kwa sababu watu wao ambao wako hapa, especially the national government, wanafanya kazi vizuri, lakini mkono wa wale wakubwa, be it the CS na wengine wote, wafike hapa.
Kwa mara ya kwanza maelekezo ya kina kuhusu mshukiwa mkuu, mhubiri Sharini Anindo Temba, yameandikwa wazi na wapelelezi wa serikali. Anindo Temba anayehusishwa na kiongozi wa dhehebu hatari anatoka eneo la Muhaya, kaunti ya Vihiga. Dhehebu hili limehusishwa na vifo vya makumi ya watu kufikia sasa. Hadi sasa miili ya watu 34 imepatikana katika kijiji cha Kwa Binzaro msituni Chakama, Kilifi. Zaidi ya vipande 100 vya miili ya binadamu pia vimegunduliwa. Maafisa wa usalama wamesema kuwa miongoni waliokamatwa ni watu 11 wanaodaiwa kushirikiana na dhehebu hilo. Wamewekwa kizuizini huku uchunguzi wa vinasaba na upasuaji wa maiti ukiendelea kubaini utambulisho wa waathiriwa. Tatizo hili linachochewa na ukosefu wa elimu, umaskini na udhaifu wa usimamizi wa serikali. Wanasema mashirika ya kiraia na viongozi wa dini wao wanatoa wito kwa mamlaka kuweka kanuni kali zaidi kudhibiti taasisi za kidini na kulinda wananchi dhidi ya udanganyifu. Hali ya huzuni na wasiwasi bado yametanda Kilifi. Familia nyingi zinasubiri majibu kuhusu wapendwa wao waliopoteza maisha. Serikali na jumuiya ya kimataifa zinashirikiana kwa ukaribu kuhakikisha hatua zinachukuliwa kuzuia maafa haya yasijitokeze tena. Nikiripotia Media Wire Express, Joseph Isangura.